Dosha mpira ule vijana wa Dodoma Jiji. Kataa ndani ya Moa. Ibrahim Ajibu Migomba. Jibu alinyosha daruga lile. Doe kama kawaida. Kadi iko mkononi. Kadi iko mkononi na rangi yake si nzuri hata kidogo kwa Ajibu. Bado hajainyosha. Kadi nyekundu kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Kadi nyekundu kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Naam. Hakuna namna ambavyo Mdoe angetafuta kadi yenye rangi nyingine tofauti. Unaitwa Sospeter, basi nyumbani ulikuwa unakuita Sosi. Imewekwa ndani huko kwa Idris Mbombo. Goalkeeper ametoka. Idris anawekwa chini. Penalty anafunika mwamuzi. Ameifunika Omari Mdoe. Anagombana na wajina wake Omari Justin. Kipa akisema nilimpisha, ndiyo anaenda kumwelekeza jambo. Anaambia pengine akipiga fulani anapiga huku, akipiga fulani anapiga huku. Omari Mdoe akasema weka pale. Agrey Moris! Azam wanatangulia hapa. Azam FC wanatangulia, ikiwachukua zaidi ya dakika 70 kupata goli. Idris Mbombo aliamua kupita pembeni kule, goalkeeper akaenda akakutana naye. Penalty ile, kipa akiwa tayari amekubali kutishika. Pengine alidanganywa maelekezo au hajafuata maelekezo. Msindo anaweka tena kwa Lusajo. Lusajo anaitumbukiza chini chini huku. Nafasi ile kwa Mbombo! Idris Ilunga Mbombo. Goli la aina yake ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa la namna hii. Akiunganisha bila kutuliza pembeni kule wakienda kucheza kiwanzenza. Hicho ndio alichokifanya Idris Ilunga Mbombo. Lusajo Elukaga Mwaikenda na Pascal Msindo waliamua kucheza wawili vijana wale. Lusajo alimpa naye akamrejeshea tena, alivyoileta ndani ikakutana na mtaalamu wa kumalizia. Hakuwa mzuri sana kwenye mzunguko wa kwanza, ila ujinga wakati wa kwenda mzunguko wa pili mambo yanaonekana kumnyokea vyema. Mbombo